Masuala ya elimu ambapo chama cha wazazi tawi la kaunti ya Trans-Nzoia kimeshabikia hatua ya Rais William Ruto kuagiza kuundwa kwa jopo kazi ili kukusanya maoni kuhusu mtaala wa elimu wa CBC. Wazazi hao wanasema hatua hiyo itasaidia pia wadau mbalimbali kutoa hisia zao kuhusu mtaala huo na kufanyiwa marekebisho yanayostahili. Collins Shitiabayi anazungumza na wanachama hao mubashara kutoka mjini Kitale. Hujambo Shitiabayi? Hivi asubuhi nimekutana na watoto wengine ambao walikuwa wanaendeleza usafi hapa jijini katika sehemu moja. Labda ni lipi ambalo wanataka lishughulikiwe wazazi wa Trans-Nzoia?
Mashirima, wazazi wa Trans-Nzoia wanasema kwamba gharama ya juu ya mtaala huu wa CBC ni mojawapo ya vikwazo vinavyowafanya wengi wahisi kwamba huenda wazazi wakalimbikiziwa mzigo mkubwa, na sasa wanaitaka serikali, na kulingana na agizo la Rais William Ruto, wanasema kwamba watapata fursa ya kutoa maoni yao jinsi ya kushughulikia masuala ya gharama ya mtaala mpya wa CBC. Na hapa niko na mwenyekiti wa chama cha wazazi katika kaunti ya Trans-Nzoia ambaye anatuelezea, je, ni kando na gharama, ni masuala yapi pia yanapaswa kuangaziwa, ama nyinyi mkipatiwa fursa ya kuchangia kwenye jopo kazi hilo mtachangia masuala gani?
Kwanza kabisa nataka kushukuru Citizen TV na tena kama chama cha wazazi tupongeze president wetu ambaye ameapishwa jana. Na jambo ambalo sisi kama wazazi tulifurahia jana ni kwamba katika mtizamo wako jana alisema kwamba anaenda kutengeneza jopo ambalo litashughulikia mambo na masuala ya CBC. Kwa hivyo sisi kama chama cha wazazi kaunti ya Trans-Nzoia, kitu cha kwanza ni kwamba tunaona kwamba CBC ina gharama nyingi. Wazazi wanasema kwamba CBC ina gharama nyingi na inaweka a lot of involvement na engagement kwa wazazi, na wazazi hawapendi kuwa involved kwa mambo ya shule, hawapendi kuwa engaged kwa mambo ya shule kwa sababu wengi wao ni wafanyibiashara, wengi wao ni wafanyikazi. Kwa hivyo wanaona ya kwamba wakati kazi hizi nyingi zinapeana watoto kutoka shuleni wakileta nyumbani, inawanyuma ile fursa na nafasi ya kushughulikia mambo muhimu. Kwa hivyo wazazi wanasema ya kwamba hiyo involvement peke yake inaleta shida, kwa sababu mzazi anafanya kazi mpaka saa 4 ya usiku, pengine anafunga duka lake saa 4 ya usiku ama saa 5. Yeye kufika nyumbani anapata mtoto ambaye pengine amepewa nafasi. Na wazazi wengine wengi hawajawahi kwenda shule, si kama saa hizi. Wengine wazazi wengi wamezaa watoto hawajui kudeal na mambo ambayo yanaweza kazi ambayo imepeanwa na walimu kwa watoto.
Kulingana na mapendekezo yako sasa, japo utapata fursa pia ya kuitoa maoni yako katika jopo hilo ambalo limeundwa na Rais William Ruto, kulingana na mapendekezo yako, CBC inatakana kuondolewa kabisa ama ni marekebisho yapi yanafaa kufanyiwa?
CBC wakati ilianzishwa haikuwa jambo mbaya, lakini CBC imekuja na changamoto. Kwa mfano, changamoto ambazo zinakumba wazazi ni kwamba ni gharama ya CBC ni ghali sana. Kwa hivyo kama serikali inataka kuretain mambo ya CBC, itafute pesa nyingi sana ipump kwa sekta ya elimu. Jambo lingine ni kwamba CBC kama mtaala mpya ambao unahusika uliharakishwa na haukuhusisha washikadau wote katika sekta ya elimu. Kwa hivyo sisi kama chama cha wazazi tunasema ya kwamba ihusishe watu wote, na tunataka kupendekeza kwa rais kwamba wakati atabuni hiyo joto wala jopo hilo, wakati watakuja kwa ground, wahakikishe ya kwamba kila mzazi ambaye amezaa mtoto na ako shuleni apate nafasi ya kutoa maoni yake, maoni yake yasikizwe, kwa sababu gharama ya maisha iko juu, gharama ya elimu iko juu. Kwa hivyo wazazi hawawezi kumudu.
Okay. Sasa wewe, kuna ile transition ya kuingia katika shule za upili inaitwa junior secondary, pia wazazi wamechanganyikiwa kuhusu hilo. Unaona linapaswa kufanywaje kabla ya mapendekezo ya jopo hilo kutolewa na kuwekwa wazi?
Mimi kama ninataka kusema ya kwamba transition, smooth transition ya Kenya Junior na kuingia kwa second. Unajua hiyo jambo limetuchanganya kwa sababu utapata kwamba madarasa mengi yanajengwa katika sehemu ya primary school, na sasa tumeshindwa kujua Mwenye atakuwa anaongoza junior secondary school atakuwa ni principal ama head teacher, kwa sababu mtoto akiingia, sisi tunajua mtoto akiingia secondary huwa ameingia katika kiwango kingine cha elimu. Kwa hivyo sisi tumeshindwa kama wazazi kujua huyu mtoto ambaye madarasa zao zimejengwa katika primary school na zile ambazo ziko zinajengwa katika nani atakuwa ana manage hiyo elimu? Ni head principal wa secondary school ama ni head teacher wa primary school? Transition ya junior secondary, mimi naona ya kwamba hii mambo ingeondolewa tu, watoto wafanye mpaka class 8, wafanye mtihani, kama ni mambo ya kuretain CBC wafanye mtihani kisha waendelee na elimu kama kawaida. Lakini mambo ya kuweka kufika grade 6 watoto wanachanganyikiwa tena wanaenda, hii watoto bado ni wadogo na ni wachanga. Kwa hivyo kwenda katika secondary pengine wataenda shule za bweni. Hata mpaka juzi vile tunazungumza, wazazi wengine wamechanganyikiwa, waliitwa watoto wao wachague mashule, wameshindwa kushindwa mtoto anachagua Alliance na mtoto bado ni mdogo. Kwa hivyo imechanganya wazazi na watoto hiyo bado hawajaweza kustahimili kujitegemea kwa mambo fulani fulani. Kwa hivyo mi naona ya kwamba watoto wangeongezewa tena muda mfupi kama miaka 2 ili wajiweze kujinasua kwa hiyo mtego.
Asante. Mashirima, kama ulivyosikia ni mwenyekiti wa chama cha wazazi hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia ambaye anasema kwamba licha ya gharama ya juu ya mtaala mpya wa CBC, pia kuna baadhi ya wazazi ambao wanakabiliwa na wakati mgumu kuweza kuwaelekeza watoto wao katika elimu hiyo, kwani kuna baadhi yao hawakupata fursa ya kupata elimu. Sasa inakuwa vigumu wao kuelekeza wanafunzi, lakini sasa wanaitaka serikali, wakati ambapo jopo hilo ambalo litabuniwa na Rais William Ruto, kuhakikisha kwamba inafika katika maeneo yote ya mashinani ili kupata maoni yao na kujumuishwa katika mapendekezo ambayo yatatolewa wazi hapo baadaye mwakani. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans-Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi.